Tunasafiri rasmi kutoka Babati kuelekea mkoa wa Singida kwa ndugu zetu wa Alizeti kwenda kuwanywesha chai ya moto kwenye kikombe cha bati. Kama mnavyofahamu, tuna mchezo wetu kesho na Singida Black Stars utakaochezwa saa 8 katika viwanja vya CCM Liti. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatoa tu salamu kwao kwamba safari yetu imeanza kwa punda na tumeanza leo na tunatarajia tufike hapo kesho mapema sana, na ndugu zetu wengine watasafiri kwa mikokoteni na wengine hivyo. Tumejiandaa sana na tunaambia tu wana Singida wajiandae tuwapelekee chai ya moto kwenye kikombe cha bati. Yetu wa kanda hii ya kaskazini, lakini pia ni kanda ya kati. Yeye ni kanda ya kati. Kwa hiyo sisi watu wa kanda ya kaskazini tunataka tukamuonyeshe ndugu yetu wa kanda ya kati kwamba sisi ndio timu bora, sisi ndio washindi, sisi ndio timu bora kwa kanda yetu ya kaskazini. Sasa tunampelekea moto akiwa nyumbani, sio kwetu, akiwa kwake tunampelekea moto. Kwa hivyo ajiandae kukutana na timu bora ya msimu huu wa 2024 2025. Kwa hiyo bana, sisi yetu ni hayo. Mengine zaidi tutazungumza kesho baada ya mchezo, lakini ndani ya dakika 90 watakwenda kutuambia je, punda ni kitoweo au ni chombo chao cha usafiri. Asante sana.
Mashabiki ambao tuna enjoy kila siku nafasi tulionayo, mashabiki ambao tuna enjoy mpira unaochezwa na chama letu, ikiwa ni chama ambalo kwa sasa ni tishio zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, Fountain Gate FC. Kuelekea kwenye mechi yetu pacha kautaka dhidi ya Singida Black Stars, tumekuja na hii hapa, hii inaitwa tunakuja kwa punda. Kampeni hii maalum ni ya kuwatumia punda. Wote tunaelewa mkoa wa Singida wana historia kubwa sana na mnyama ambaye ni punda huyu. Tunajua ukienda pale Singida, moja ya kitu chao chenye thamani zaidi kuliko chochote ni mnyama huyu punda. Sasa sisi tunawafundisha matumizi sahihi ya punda ni yapi. Tunakwenda na punda kama usafiri wakati tunakwenda kuzichukua pointi tatu za kwetu pale CCM Liti Stadium, tutamtumia punda huyu kama usafiri. Lakini pia ikawe ni ujumbe kwao, na tutakuwa na swali moja gumu sana kwao kwenye zile dakika 90. Tutataka watuambie huyu punda ni mnyama kazi, ni usafiri ama ni kitoweo? Swali hilo tutalitaka kulipata kwenye dakika 90 za mchezo kati yetu sisi Fountain Gate dhidi ya Singida Black Stars. Bila shaka mashabiki tumejipanga vizuri kwenda kufanya kile ambacho tunapaswa kukifanya ndani ya uwanja. Tumejipanga vyema kabisa kwenda kuyawasha moto majukwaa ya CCM Liti Stadium. Zile iena iena, zile Selemani Mwalimu la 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 la, zile Salum Kihimbwa, zile nyimbo zote ambazo tumekuwa tukiziimba kwenye majukwaa mbalimbali, sasa tunakwenda kuziimba pale CCM Liti, na nina imani kubwa na jeshi hili la mashabiki wa Royal Fans ambao hawakuwahi kuangusha timu hata siku moja. Kitu ambacho ni kibaya zaidi kinachokwenda kumwangukia Singida pacha Black Stars ni kwamba ndo mara ya kwanza the Royal Fans tunakwenda kusafiri na msafara mkubwa zaidi. Watu wote walioionja chai ya moto kwenye kikombe cha bati nadhani wameionja ikiwa na mashabiki wa mabasi matano tu kama 150 hivi, lakini kwa mara ya kwanza mabasi zaidi ya 15 na punda. Nasisitiza hapo vizuri, mabasi na nini na punda watasafiri kutoka Babati zaidi ya kilomita 200 kwenda kumfata Mlima Alizeti Singida, kwenda kumfata yule Mnyaturu na Mnyiramba pale kwenye mji wake. Tuende tukamfanye vibaya, tuende tukamnyanyase, tumtese, tuondoke na pointi zetu tatu kama ambavyo tumetarajia. Wale tunajua wameingia na upepo, wana presha kubwa, wameanza kulalamika, kuyoyoma, wanatoka relini wenyewe. Sisi hatuhangaiki, hatuna presha, tuna imani na timu yetu. Wanalalamika kwa kiingilio kile cha usafiri wa bodaboda bukubuku, lakini tunaona wanakaa juu ya mawe kule, hawaingii kuujaza uwanja wa CCM Liti.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.